Ni Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tuko katika ad-darsu al-ishirun, somo la 20 katika kitabu hiki cha Khulasati Nuril-Yaqin Siratu Sayyidil Mursalin litalamidhi al-Madaris al-Ibtidaiya. Kitabu hiki kina juzu tatu na sisi tuko katika juzu ya pili, kama niliotangulia kusema somo la 20. Tuko katika hii topiki ya ibtalu tabanni, kutengua ada ya kujifanyia mtoto wa kupanga. Zamani huko kabla ya Uislamu, zama za ujahilia, ilikuwa mtu anamchagua kijana kisha anasema anta ibni, wewe ni mwanangu, arithuka wa tarithuni, nitakurithi na wewe utanirithi. Na pale pale ubini unabadilika, yule mtoto anaitwa kwa ubini wa yule baba wa kupanga. Sasa Uislamu mambo kama haya haukuyanyamazia, ukaja kuyatengua. Sasa hii ndio ikaitwa ibtalu tabanni, kutengua desturi au ada ya kujifanyia mtoto wa kupanga. Kana Rasulu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam muttakhidhan Zaid ibn Harithata ka ibnihi, alikuwa amemfanya Zaid ibn Harith kama mwanawe, hatta alhaqahu binasabihi, mpaka akamuambatanisha na nasabu yake. Kama kanat adatul arabi fi tabanni, kama ilivyokuwa desturi ya Waarabu katika kujifanyia watoto wa kupanga. Mmoja katika maswahaba anasema inna Zaid ibn Haritha ma kunna nad'uhu illa Zaid ibn Muhammad hatta nazala ud'uhum liabaihim, hakika Zaid ibn Harithi hatukuwa tukimuita ila tulikuwa tunamuita Zaid ibn Muhammad mpaka ilipotelemka ile aya ud'uhum liabaihim, waiteni kwa ubini wa baba zao. Kwa hiyo utaona Mtume naye alikuwa amemfanya Zaid ibn Harith kama mwanawe, hata alhaqahu binasabihi, mpaka akamwambatanisha na nasabu yake, kama kanat adatul arabi fi tabanni, kama ilivyokuwa desturi ya Waarabu katika kujifanyia watoto wa kupanga. Falamma amarahu Allahu bizawaji Zainab, pindi alipomwamrisha Allah kumuoa Zainab, maana yake ilikuja amri Zaid ibn Harithi amuache Zainab, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuoe Zainab. Falamma amarahu Allahu bizawaji Zainab, pindi alipomwamrisha Allah kumuoa Zainab, qala li Zaid, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Zaid, amsika alaika zaujaka, endelea kuishi na mke wako, mziwie mke wako, wattaqillaha, na umche Allah, wa akhfa amra Allah, na akaficha amri ya Allah, wa huwa ya'lamu annahu la budda hasilun, na hali ya kuwa yeye akijua kuwa hapana budi amri hiyo itekelezeke. Anajua kabisa ninaficha, lakini lazima nitatekeleza, hakuna ujanja hapa. Yuko katika kutaraddad. Li'annahu khashiya an taqula al-arabu, kwa kuwa yeye alichelea Waarabu watasema tazawaja Muhammadun mutallaqata ibnihi, Muhammad amemuoa mtalaka wa mwanawe. Hilo ndio lilikuwa likimuogopesha. Wakati yeye anazengazenga katika kulifanya hilo, fa anzala Allahu fi dhalika, akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala aya Katika kulielezea tukio hilo, akateremsha aya katika kadhia hiyo. Aya yenyewe inasema nini? Falamma qadha Zaidun minha wataran, pindi alipomaliza Zaidi kutokana na Zainabu haja, zawajinakaha, tulikuozesha ya Muhammadi huyo Zainab, likaila yakuna ala almu'minina harajun, ili isije kuwa tabu juu ya waumini, fi azwaji adiyaihim, katika kuwaoa wanawake wa watoto zao wa kupanga. Idha qadau minhunna wataran, pindi wanapomaliza kutokana na wao haja. Wa kana amru llahi maf'ula, na amri ya Allah ni yenye kutekelezwa, au na ikawa amri ya Allah ni yenye kutekelezwa. Hii ni Surati Al-Ahzab aya ya 37. Thumma hurrima tabanni ala almuslimin, kisha kukaharamishwa kujifanyia watoto wa kupanga juu ya Waislamu kwa aya hiyo. Lima fihi min al-adrar, yani baada ya kuwa imeteremka aya hii, thumma hurrima tabanni ala almuslimin, kisha ikaja aya nyingine sasa ya kuharamisha kujifanyia watoto wa kupanga. Ndio akasema thumma hurrima tabani, kisha kukaharamishwa kujifanyia watoto wa kupanga ala almuslimin, juu ya Waislamu, lima fihi min al-adrar, kwa kile kilichomo ndani yake miongoni mwa madhara. Wa unzila fihi, na kukashushwa ndani yake. Hii aya ndio ikaja kuharamisha sasa. Ikashushwa nini? Makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad baba wa yoyote miongoni mwa wanamume zenu, walakin rasulallah, lakini ni mtume wa Allah, wa khataman nabiyyin, na ni mwisho wa manabii. Wakana Allahu bikulli shay'in alima, na Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Na hii pia ni Surati Al-Ahzabi aya ya 40, lakini ni pamoja na ile aya nyingine, ud'uuhum liabaihim, waiteni kwa ubini wa baba zao, huwa aqsatu inda Allah, kufanya hivyo ndio usawa, ndio uadilifu zaidi mbele ya Allah. Fa in lam ta'lamu abaahum, kama hamkuwajua baba zao, fa ikhwanukum fi dini, hao ni ndugu zenu katika dini. Wa min dhalika alhin, na tangu kipindi hicho, swara ismu Zaidi, likawa jina la Zaid, anaitwa Zaid ibn Haritha, ni Zaid ibn Harith badala min Zaid ibn Muhammad, badala ya kuitwa Zaid ibn Muhammad. Asilatu, maswali. Kaifa kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam muttakhidha Zaid ibn Haritha, vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfanya Zaid ibn Haritha? Madha qala li Zaidi hina amarahu Allahu bizawaji Zainab, kitu gani alisema kumwambia Zaid pindi alipoamrishwa na Allah kumuoa Zainab? Limadha lam yatazawajha, kwa nini hakumuoa hapo mwanzo? Madha nazala ba'da dhalika, kitu gani kilishuka baada ya hapo? Sawa eh? Tumuombe Allah atunufaishe kwa masomo haya na ajalie iwe ni sadaqatun jaria kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki, na haswa mzee wetu mzee Ramadhani Ndaki pamoja na mama yetu Zainab ibn Andrea. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma waskinhuma makana fil janna. Wallahu waliyut tawfiqi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.